Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi ni kocha msaidizi wa Tanzania Prisons, naitwa Shabani Kazumba. Kifupi mchezo wetu ulikuwa ni mchezo mgumu na tulikuwa tunatambua kwamba Yanga imesajili wachezaji ambao wanaita professional na kweli wanaonekana kwamba ni professional, lakini sisi kikosi chetu tulikuwa tumeshakiandaa chini ya kocha mkuu Salum Mayanga, pamoja na mambo mengine ya mpira. Unajua siku zote wachezaji wetu kama unavyojua Tanzania Prisons ni timu moja iliyobahatika kuwa na wachezaji ambao wamekaa muda mrefu na wamezoeana. Kama ukiangalia msimu uliopita tumeondokewa na wachezaji wawili tu, akiwepo Azizi Ismail Azizi ameenda Azam na Cleophas Mkandala ambaye ameenda Jiji Dodoma. Kwa hiyo kifupi ni timu ile ile. Hata wachezaji uliona waliocheza wameongezeka kama Mohamed Mkopi, Kasimu Mdoe. Wachezaji wote waliotumika msimu uliopita ni wale ambao walifanya kazi vizuri na leo ndio wametumika. Kwa hiyo sisi tuliingia leo kwa mfumo ambao wa kujua kabisa Yanga tuliona mechi yao. Bahati nzuri tulikuwa tunacheza siku ile mechi ya kirafiki na Azam, mechi ya kirafiki tu ambayo tulikuwa draw 1-1 na Yanga huko alishinda 2. Tulibahatika kuona mechi. Kwa hiyo tulikaa kama jopo la ufundi tukajua kabisa Yanga wanatumia kitu gani. Kwa hiyo tukajua kabisa kwamba mpira wa leo utakuwa ni mgumu, lakini sisi uwezo wetu wa kimwili na wachezaji waliokuwepo ambao wamezoeana tunaweza kupata matokeo yote. Ni bahati tu yao Yanga, sisi tumekosa magoli, lakini na Yanga nao pia wamekosa magoli. Unajua mchezo siku zote yeyote anayefungwa ndio anakuwa mnyonge. Lakini leo sisi tumebahatika kupata draw. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumepata draw katika uwanja wa ugenini. Hilo lote ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ukianza ligi kwa hivi ina wachezaji na jopo lote la ufundi na uongozi wote wanakuwa be happy.
Swali matatu.
Unasema kama tumezidiwa, lakini sikuona kama kuzidiwa. Ujue mfumo wa timu unavyochezwa ukiwa ugenini lazima kuna kitu unajenga. Sisi tumecheza mfumo ambao kawaida ni lazima tujue kabisa kwamba tunaingia na timu ambayo ina uzoefu katika ligi na ni timu ambayo ina wachezaji kama hivyo unasema professional. Lakini sisi hatukuogopa na wachezaji wetu kabisa, tunatoka kambini, hamna hata mmoja alikuwa na wasiwasi huo. Kwa hiyo tulijua kabisa mchezo utakuwa ni mgumu siku zote timu yoyote, na ndio maana nasema hivi, kama unajua kocha yote lazima andae kikosi ambacho kitakuja kupata pointi. Mimi nashukuru Mwenyezi Mungu tumepata pointi moja. Mambo mengine ya kusema kwamba tulikuwa tunadondoka, hiyo ni mipango ya uwanjani. Huwezi kujua kwa sababu tumetoka kwenye hali ya hewa ya baridi tu. Rukwa kule ni mbali. Kwa hiyo tumekuja sasa hivi watu wanavyozidi kucheza wanazoea. Alafu vile vile unajua pamoja na maandalizi, hatujapata maandalizi mazuri katika msimu huu. Tuna siku 21 tu ambazo tumefanya mazoezi. Lakini kiukweli ndio maana unakuta mchezaji mmoja wetu alianguka kidogo, nyama kidogo, lakini kama tungepata nafasi kubwa ya kufanya mazoezi pamoja, maana ile pre-season watu waliondoka kaenda kwa nani, unarudi unapata siku wiki 3 kufanya mazoezi. Kwa hiyo unakuja unakutana na watu kama wale, lazima utengeneze mfumo wa kupata pointi. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ndio maana nasema pointi moja kwangu ni ushindi kwa sababu nimepata ugenini. Kidogo ilikuwa ina nani, lakini kwa sababu maingizo yameingia mapya kama vile na Mohamed Mkopi bado ametoka polisi amekuja huku, kaja kukutana na mazoezi kidogo ambayo mimi kwangu mimi kwanza namshukuru kamaliza dakika 90, lakini bado hajakuwa yule Mohamed Mkopi ambaye anatambulika kama Mohamed Mkopi. Tunataka tumrudishe Mohamed Mkopi arudi kama Mohamed Mkopi. Kasim Mdoe kama arudi kama Kasim Mdoe. Na hicho kitu kitakuja kufanyika mechi kama ya 4 au ya 3. Kwa hiyo sasa hivi tuna survive kuwa na hivi kwa sababu tuna vijana wengi tumepandisha under 20, tuna watu wengine ambao tumewatoa katika ligi daraja ya kwanza bado hajatumika. Kwa hiyo na imani kwamba wale wakija kukopi na mazoezi tunayofanya watakuja kuwa wachezaji wazuri, watasaidia timu na mambo yataenda vizuri kwa upande wa mbele, kwa sababu kuna wachezaji ambao hawajatumika na imani nao kwamba wakichanganyikana kina Jeremia Juma watakuja kuipa timu pointi na kupata matokeo. Mimi ninachoamini kwamba timu yetu ya Tanzania Prisons kokote ni nyumbani.